Kwa nini sasa unaanza kunywa, kijana mzuri, na ulikuwa umesimama imara hapa? Kinachokushawishi tena urudi kwenye maulevi ni nini? Eh?
Sijajua hata ni nini.
Kwa unajikuta umekunywa, unafanyaje?
Ndio hivyo tu, nakuwa na hamu ya pombe. Hata ile asubuhi tu nikiamka, kila nikienda kazini lazima ninywe.
Kabla hujafika kazini lazima unywe.
Ndio.
Njoo hapa. Mungu alipowasha na kusema maneno katika mshumaa, umemmulika. Na kwa sababu umemmulika, ninatoa kiu ya pombe mahali hapa. Yes. Mungu tengeneza. Amen. Simama. Sasa na wewe tunaungana, sawa? Tunapoingia ndani, huku moyo unasema, sawa? Ninatoka katika dimbwi la pombe, ninaingia ndani ya neema ya Kristo aliyo hai. Kuna ishara ya kutoka nje kuingia ndani. Ndio maana kila silaha hiyo ni silaha. Wewe unaweza kuona tu utaingia, utaona tu unaingia, ila kwa sababu umeingia kwa sauti ya Mungu, ndio maana unatolewa, alafu unaimbiwa ingia katika malango ya nani? Kwa sauti ya nani? Na kueleza hivi, unakuwa umewatoka kwenye mikono yao, umeingia kwenye sehemu ya uzima. Mimi nakueleza. Mister, leo mara ngapi hapa? Mara ya kwanza. Sogea hapa. Nimekuona ulipokumeketi pale, lakini kakuona umeshika kama spana fulani, unakwenda kufungua tairi la gari. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Lakini ulipokuwa unaenda umejaribu kama kufungua, ikawa kama ishindikana, ukaondoka, nikaona kama unapanda kwa gari. Sawa?
Ndio.
Nikaona lile gari linaanza kuondoka.
Ndio.
Ila ulipokuwa unaanza kuondoka, nimeona watu hawa
watatu
wanasema ya kwamba tumemkosa kosa tulichomfanyia kwenye ajali ya pikipiki, lakini sasa hivi na hapo tutamuondoa tu mpaka akatwe mguu.
Ndio.
Wewe ni driver?
Mimi ni driver pia, nilikuwa garage.
Eh?
Nilikuwa garage pia, mimi ni driver.
Ulikuwa garage?
Ndio.
Baada ya hapo Sasa unaona?
nikawa driver.
Naona mguu umevimba alafu umefungwa, kulikoni?
Nilipata ajali kwa hapa kuna kidonda.
Ulipata ajali?
Ndio.
Ukiwa ndani ya gari?
Pikipiki.
Pikipiki. Sasa hata kama ilikuwa imekusudiwa kukatwa miguu, anapotoka nje, anapohama, anaingia ndani, maana yake anakuwa ametoka kwenye kukatwa miguu tena. Sema iwe hivyo. Tulikuwa na maombi ya kuwasha taa hapa, na hayo maombi ndio yamezaa kitu hiki, ya kwamba ni kweli naweka mwangaza kwao, ila weka ishara ya kuwazindua. Sema amina. Sema amina. Ndio nakwenda kuizindua kazi yako leo. Sema amina. Nazindua ofisi yako leo. Sema na iwe hivyo. Nazindua watoto wako katika elimu. Sema na iwe hivyo. Hey.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwenye mitandao yetu ya kijamii, na Mungu akubariki.